Mwaka 2022 nilifika nyumbani kwa Lucy Malindo maarufu kwa jina la Mama Mende kuja kujionea shughuli ya ufugaji wa mende, lakini pia jambo ambalo lilishangaza wengi ni namna anavyomla mdudu mende. Na hii leo nimefika nyumbani kwa Lucy Malindo kuja kujionea mradi wake wa ufugaji wa mende unaendeleaje. Mama Mende alianza kufuga mende mwaka 2016 akiwa na mende 200 tu. Niliripoti kuhusu mradi wake mwaka 2022, alikuwa na mende 10,000 na ndoto kubwa. Leo nimemtembelea tena, nimekuta mradi wake umeongezeka mara 10 ukiwa na zaidi ya mende 100,000.
Kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi najivunia kwamba nimeweza kufanikisha yale niliyokuwa nayafikiria moyoni mwangu, japo sio yote, kwa sehemu. Kwa mfano sasa hivi baada ya kugundua kwamba watoto wengi hasa zile shule ambazo wanasoma masomo ya sayansi, wakati wa kwenda kutafuta wadudu akiwemo na mdudu mende, walikuwa wanapata tabu kwenda mapolini, ambapo sasa kiafya sio vizuri. Kwa hiyo nikaamua mimi nitengeneze hapa iwe kituo cha utafiti. Kwa mfano mpaka sasa hivi nashirikiana na SUA, wameleta vijana wao ambao wanafanya utafiti kwa ajili ya mende.
Mende zaidi ya 100,000 wanapiga hatua muhimu katika utafiti wa kisayansi, wakitumika kama nyenzo muhimu kwa watafiti na wanafunzi wa vyuo vikuu.
Ninatamani sana huu mradi uibuliwe sasa upate kujulikana kwamba Tanzania kuna ufugaji wa mende, kwa sababu pia mende ni kivutio. Wakati mwingine hata watalii wanapokuja tuwazoeshe kuona vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mtalii anapokuja akiona mdudu mende anafarijika na anaenjoy, kwa sababu huwezi kujua pengine akutegemea kwamba angekuta kitu kama hicho.
Ni wadau gani ambao unashirikiana nao sasa hivi katika ufugaji wako wa mdudu mende?
Wadau ambao nashirikiana nao, kwanza kuna chuo kikuu cha Sokoine SUA, wao wanakuja kufanya utafiti, lakini wamegawanyika kutokana na mende alivyo, ana vipengele vingi. Kwa hiyo kwa mfano kama wa SUA wao wanatafiti kwa ajili ya chakula cha kulishia mifugo, lakini pia huyo mdau mwingine yeye anatafiti kwa ajili ya chakula cha binadamu. Kwa hiyo ndo tuko naye na yeye pia anapambana kwa ajili ya kupeleka maabara, maanake huwezi ukasema tu analiwa anafanyeje.
Licha ya mafanikio hayo, anakabiliwa na changamoto ikiwemo ya uhaba wa vifaa.
Changamoto ambazo nazipitia ni vifaa vya kufugia bado ni duni. Ningetamani niwe na maboksi hata kama 12 kwa kuanzia, sio mbaya, na kila boksi moja linachongwa kwa 60,000. Kwa hiyo nikiwa na vifaa vya kutosha naamini nitafanya makubwa zaidi, na kwa sababu hiki sasa kitakuwa kituo, naamini watu, naomba kwanza hata serikali pia ikishaona hili, natamani waniletee watafiti tofauti tofauti, kwa sababu mende amegawanyika sehemu nyingi katika matumizi ya binadamu. Kwa hiyo sasa natamani nisaidiwe vitu kama hivyo, maboksi. Lakini pia kuna changamoto katika ufugaji.
Anasema kuwa taarifa ya habari iliyoripotiwa mwaka 2022 ilimsaidia sana kujulikana, na tangu wakati huo amekuwa akipokea watafiti na wanafunzi kutoka vyuo vikuu wanaokuja kufanya tafiti kuhusu mende.
Shukuru kuna vitu wamenisaidia kwa sababu wameniunganisha na watu tofauti tofauti, na namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia nashukuru hata chombo pia.
Safari ya Lucy Malindo huenda ni kielelezo cha jinsi juhudi na nia thabiti zinavyoweza kubadilisha maisha. Mradi wake wa mende ambao ulionekana wa kawaida sasa unachangia kwa kiasi kikubwa katika tafiti za kisayansi. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.